James,
Gabi, naomba tupishe tuongee.
Sawa.
James, ujue kitu unachokifanya sio kizuri. Kwa nini unamfanyia hivi Jesca? Unajua ameacha mambo mangapi yote kwa sababu yako? Unajua jinsi gani ameamua kuacha kila kitu yote kwa sababu yako? Kwa nini unamtesa? Kwa nini?
Basi fanya kila anachokifanya dada yako basi kama wewe ni mwanaume. Pumbavu.
kwa sasa sina tena hisia na wewe. Unaweza ukaendelea na maisha yako, na sitamani hata kuonana na wewe tena. Unaweza ukaenda. Nani?
Jesca.
Nisamehe mwanangu, natamani uishi maisha ya furaha miaka yote, lakini bado sijatimiza ahadi yangu.
Habari ya asubuhi. Nini hiyo?
Utaelewa tu. Huyu si mwanao James anafanya mambo ya kipumbavu na mwanamke, huoni hapo? Je, picha zikitoka zikienea itakuwaje?
Sasa unataka mimi nifanye nini? Niwafunge kamba ili wasiende kupiga picha au niwafungie ndani?
Acha mambo ya watoto endelee kuwa ya watoto. Na siku nyingine sitaki uniambie upuuzi kama huo. Ndiyo nakwambia.
Hello? Janet. Okay, poa, nakuja. Anakuja. Poa.
Sasa hapo itakuwa ngumu mimi kukushauri, maana mapenzi yana nguvu sana, tofauti na unavyofikiria.
Nampenda sana Majid.
Mbona ulimwacha kama unampenda? Usijali, jaribu kuweka mambo yako sawa taratibu.
Niambie ulichoniitia.
Ni ngumu sana kunielewa kwa sababu ya matatizo nilopitia, lakini ukweli ni kwamba siwezi kuishi bila wewe Majid. Yaani Nimejaribu, nimeshindwa.
Niache.
Kwani kuna tatizo?
Hebu niache, ondoka. Ondoka. Jesca, ulikuwa wapi?
Mimi ndo napaswa nikuulize ulikuwa wapi usiku wa manane, mwanaume wa mtu?
Narudia tena Jesca, ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa upokee simu zangu?
Ah! Wewe kwani mbona umechelewa mpaka sasa hivi skuli?
Kuna nini?
Hamna kitu baba.
Pelekee majibu. Si kazi yangu. Habari yako?
Nzuri.
Nikusaidie nini?
Nimemkuta Mr. Hassan. Naomba niitie.
Nimwambie nani?
Adia.
Sawa.
Haya, naona time nita kutoka. Sawa. Na hiyo sitatoka.
Samahani mheshimiwa. Kuna mgeni wako nje.
Nani?
Kufanya kazi hapa haimaanishi ufanye kila unachokifanya. Sidhani kama tumezoeana mpaka umefikia hatua uwe karibu na msichana wangu.
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Naongea kuhusu mke wangu.
Itakuwa umenielewa vibaya tu mzee wangu.
Nimekuelewa vibaya vipi? Kwani mimi sina macho ya kujua baya au zuri? Nakupa onyo. Kaa mbali na Jesca. La sivyo utajuta kuzaliwa.
Sina cha kuongea naye.
Hey, James, rudi ukae hapa. Nasema rudi ukae.